Online TV.
Baada ya kusambaa taarifa katika mitandao ya kijamii ikihusisha kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Membe, baadhi ya viongozi wameandika katika mitandao ya kijamii hisia zao na mazuri ambayo waliishi na Bernard Membe. Mmoja wa watu walioandika ni mwenyekiti wa CHADEMA Freeman MBOWE. Ametoa kauli kuhusu kifo cha Membe kwa kuandika katika Twitter: nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Membe. Mheshimiwa Membe alitumikia nchi yetu katika ngazi mbalimbali na alikuwa hazina muhimu kwa taifa. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Naye Halima Mdee ameandika, ni habari ngumu sana kuipokea na kuikubali, lakini ukweli ni kwamba sote tuko njia moja kukufuata huko ulipo duniani, tunapita tu. Upumzike kwa amani baba, kaka, rafiki na ndugu yetu Bernard Camillus Membe. Pole kwa familia, mama yetu na watoto. Aidha, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Camillus Membe amefariki dunia leo asubuhi katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa alfajiri ya leo hospitalini na baadaye kufariki. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha hospitali ya Kairuki Arafa Juba amethibitisha taarifa za kutokea kwa kifo hicho akieleza kuwa kimetokea saa 2 asubuhi. Ni kweli Membe aliletwa asubuhi hapa akapatiwa matibabu wataalamu kama ilivyokuwa kawaida mgonjwa anapokuja hospitali, lakini Mungu alimpenda zaidi akafariki saa 2 asubuhi, alisema Arafa. Kuhusu ugonjwa ulikuwa unamsumbua, Arafa amesema ugonjwa ni siri ya mgonjwa na daktari, hivyo undani wa hilo unaweza kutolewa na familia na si hospitali. Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za rambirambi kwa familia kutokana na msiba huo kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha ndugu Bernard Membe. Kwa zaidi ya miaka 40, ndugu Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyetumikia nchi yetu kwa weledi. Pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema, amina. Ifuatayo ni sehemu ya maisha ya Bernard Membe kwenye elimu, familia, uongozi na siasa. Bernard Camillus Membe alizaliwa Novemba 9 mwaka 1953 huko Rondo Chiponda katika mkoa wa Lindi, akiwa ni mtoto wa pili katika watoto 7 waliozaliwa katika familia ya mzee Camillus Anton Mtachile na mama Cecilia John Membe. Bernard Membe ni Mwera, na kama ilivyo desturi ya Mwera, watoto hutumia jina la ukoo wa mama, hivyo watoto wote 7 na familia hii ya mzee Camillus wamekuwa wanatumia jina la upande wa mama yao Cecilia, yani Membe. 1962 Bernard Membe alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Chiponda iliyopo mkoani Lindi na kumaliza 1968. 1969 alianza elimu yake ya sekondari katika shule ya Namupa Seminari iliyopo mkoani Lindi na kumaliza mwaka 1972. 1973 alianza kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya Itaga iliyopo Tabora na akamaliza mwaka 1974. 1975 mpaka 1980 aliajiriwa serikalini ofisi ya Rais. 1981 mpaka 1984 alipata shahada ya kwanza katika tasnia ya sayansi katika masuala ya siasa na mawasiliano ya kimataifa, yani Bachelor of Political Science and International Relations. 1985 mpaka 1989 aliendelea na ajira yake serikalini katika ofisi ya Rais. 1990 mpaka 1992 alipata stashahada ya uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa, Masters Economics International Relations and International Law. 1993 hadi 1994 alirudi serikalini kuendelea na kazi kama uchambuzi wa mambo ya ulinzi na usalama. Bernard Membe ni miongoni mwa waliojiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Oljoro Arusha kati ya mwaka 1975 mpaka 1976. Mwaka 1978 ndugu Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Aidha, mwaka 1980 ndugu Membe alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Chama cha Mapinduzi CCM Kivukoni, Dar es Salaam.
Kwenye maisha ya familia, ndugu Bernard Membe alifunga ndoa takatifu mwaka 1986 na Dorcas Richard Masanche katika parokia Mtakatifu Joseph, Dar es Salaam. Ndugu Membe na mama Dorcas wamejaliwa kupata watoto watatu, Cecilia, Richard na Dennis. Maisha ya uongozi ya Bernard Membe yalianza katika hatua mbalimbali, lakini mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2005 Bernard Membe alichaguliwa tena na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tofauti na kipindi cha nyuma, Bernard Membe alianza muhula wa pili wa bunge Januari 2006 kama frontbencher baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo mwezi Oktoba 2006, Bernard Membe alihamishwa wizara na kuwa naibu waziri katika Wizara ya Nishati na Madini. Hata hivyo, miezi michache baadaye, yaani Januari 2007, Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Bernard Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa anashikilia wadhifa huo Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa na kuwa katibu mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa na kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo. Bernard Membe amedumu katika nafasi hiyo ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa tangu 2007 hadi 2015, akiwa ni Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alidumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Endelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV, usiache kuminya alama ya kengele, usiache kuminya neno subscribe. Mimi naitwa Lawrence Raphael.